Na sasa mtazamaji, tumpishe Sydney Chazima anatupia jicho mbwembwe na mikogo na madoido ya sherehe za Jamhuri ndani na hata nje ya Uhuru Gardens.
Miaka 57 ya Jamhuri ilishuhudia mbwembwe za kipekee na za aina yake. Uhondo ulianzia mtandaoni huku Google ikiwa mstari wa mbele. Kenya ilipata hadhi ya Jamhuri miaka 57 iliyopita na hafla za leo ziliadhimishwa katika kitovu cha historia hiyo, Bustani ya Uhuru. Waliofika walionyesha nyuso zilizojaa tabasamu na matumaini. Ni kwa sababu ya Jamhuri au ni kwa ajili ya wikendi ndefu? Kwani kesho bado ni sikukuu. Mabwana hawa walikuwa na mawili matatu ya kunong'onezana, labda wakitathmini jinsi usalama ulivyokuwa umepangwa ukapangika. Wapo wale wakali wao wanajua pale kamera zinapowaangazia, na hapo ndipo wanapofanya mambo yao.
Kikosi cha
Tatizo liko wapi hapa? Ni kipini au mpini? Tuwaachie Waswahili. Ninachojua ni kwamba mpini ni wajembe. Wageni mashuhuri walianza kumiminika kwa madaha wakiongozwa na Mama Ngina ambaye ameshuhudia sherehe 57 za aina hii.
Wananchi watukufu,
Mama wa taifa Margaret Kenyatta alikuwa na wakati mgumu asijue aende kushoto au kulia. Ni kama dereva alikosea steji. Huyo gavana watatu wa Nairobi Ann Kananu anahudhuria sherehe hizi kwa mara ya kwanza kama gavana kamili. Naibu wa rais na mkewe Mama Rachel nao wakafika kwa kishindo. Baba alikuwa tayari keshafika akipiga gumzo la Azimio na wenzake.
Karibu. Moja.
Mwisho wa kwisha, mgeni rasmi wa hafla hizi akawasili. Leo vijana wa kizazi kipya watakwambia ndovu ni kuu. Magwanda maalum ya kijeshi ishara tosha kuwa katika jeshi yeye ndiyo baba lao.
Karibu.
Alipanda jukwani kijeshi na kuanza kuwapa salamu wageni waalikwa. Hapa wengi walitarajia pambaja na busu, hasa baada ya baba kumtwanga Aida bonge la busu Ijumaa iliyopita katika shughuli za Azimio. Lakini lo! Mkuu wa nchi anasema gota yaishe. Mkuu wa nchi baadaye alitumbuizwa, kisha akahutubia na mwisho wa kwisha akaondoka, naibu wake akimsindikiza wakinong'onezana. Mungu tu na malaika wake ndio wanaojua muktadha wa mazungumzo hayo. Sydney Chazima, NTV.